Lillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake ameweza kunijalia kuhudhuria katika hadhara ambayo iliyokuwa kubwa sana, lakini inasimamiwa na vijana. Ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukifanywa na vijana. Na moja katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri na ya kheri kubwa sana, Uislamu ukiutazama umepambaniwa sana na vijana, kwani vijana ndio wale ambao ukiwaambia katika maelekezo ambayo yoyote ya kheri, vijana madhubuti, vijana sahihi wanakuwa warudi nyuma katika masala ya kheri. Vijana hao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambatana nao kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ikiwa kama vijana leo wanatambua ya kuwa kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana, maana yake yako mengi ambayo watu wanaweza kufanya, hususan kama vijana, ambayo yanahusiana na vijana, lakini wakasema la hasha wakalla, sisi tunamwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo maradufu sana, na Mwenyezi Mungu awape kheri katika kheri zilizokuwa kubwa sana kwa jambo hili ambalo mmelifanya. Lakini bila kusahau jambo lenyewe limefanyika katika wakati mahususi kabisa, limefanyika katika mwezi wa Rajab. Hivi sasa ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Rajab, ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu, ni mwezi ambao uliokuwa peke yake, na yoyote mwenye kufanya jambo la kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa maradufu kwa kufanya kheri katika mwezi wa Rajab, kwa sababu ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika surati Al-Hajj, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, mwenye kuadhimisha, mwenye kutukuza alama za Allah tabaraka wa taala, hakika ni katika jambo la uchamungu wa hali ya juu sana. Ikiwa leo hii tumekaa kama vijana tukafikiri tulivyofikiri, tukasema tumwadhimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa sana, kwani ni jambo la uchamungu. Hakuna mcha Mungu isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumkumbuke yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa jukumu katika mavijana ambao Mtume aliyokuwa nao si mwingine isipokuwa ni Mus'ab ibn Umair. Ukisoma katika tarehe ikiwa inamueleza Mus'ab ibn Umair, utampata ya kuwa ni kijana wa kwanza ambaye alikuwa ni balozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtoa Maka Mus'ab anampeleka Madina. Uislamu wa Madina umepata nguvu kupitia kwa Mus'ab ibn Umair, na alikuwa kijana. Na kijana huyu tunapoelezwa katika historia yake, katika ule mji wa Maka ulikuwa ukimtafuta brother man, ulikuwa ukimtafuta handsome boy, lazima utamtaja Mus'ab ibn Umair. Kijana huyu alipokuwa akivaa nguo yake ni nguo ya kikweli kweli, sio nguo kwa maana ya junga junga, ni nguo ya kikweli kweli anavaa. Lakini pia kijana huyu alipokuwa uturi akipita mtaa wa pili, unamsikia wanajua kabisa huyo ni Mus'ab ibn Umair anapita, vile alipokuwa brother mimi, alipokuwa handsome. Na wakati mwingine hata alipokuwa akipita upande wa pili walikuwa wakisema maneno mengi sana na kujua ya kuwa Mus'ab amepita. Sallu ala nabi.
Na siku zote kijana ukiwa ni mwenye kupendeza na ukiwa mwenye hali nzuri ya utulivu, basi mara nyingi habari zinakuwa nzuri sana na watu wengi watakujua mtaani. Basi ndio ilivyokuwa kwa Mus'ab ibn Umair. Mus'ab huyu alipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipoingia katika Uislamu, kwa sababu Mus'ab nyumbani kwao walikuwa ni watu matajiri, ni watu wenye qawarira min fidda, hakuwa na njaa, hakuwa na dhiki Mus'ab. Kijana huyu anakubali kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anampa kazi baada ya kumsomesha, anamwambia Mus'ab, nenda Madina kafanye kazi. Basi Mus'ab alifanya kazi kubwa sana katika mji wa Madina. Huyu ni kijana ambaye ameutengeneza Uislamu kwa kiasi kikubwa sana. Madina mnayoiona ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokelewa, basi wale Waislamu mnawaona takriban asilimia kubwa Mus'ab yeye ndo aliwasilimisha na yeye ndo alikuwa nao katika masala ya kheri. Ikiwa kama mnakumbuka wakati ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia ile Madina, alipofika Madina baada ya kupokelewa na kila mmoja amempa zawadi miongoni katika zawadi, alitokea mama mmoja ni katika mama ambaye mtenda kheri katika kikubwa sana, ni mama yake Anas ibn Malik. Mama huyu baada ya kutazama Mtume kapewa vitu vingi sana, mama huyu kwa kuwa alitengenezwa na Mus'ab ibn Umair, kwa sababu alisilimu kupitia kwa Mus'ab, alisilimu kupitia kwa kijana. Maanake ukitambua kijana ana nafasi kubwa sana, kijana ana umuhimu mkubwa sana katika kuyapigania yale ambayo yalikuwa ya kheri. Fujo zote mara nyingi hutumiwa vijana, lakini kheri nyingi sana hutumiwa pia vijana. Mama huyu anamwambia Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, najua umepewa zawadi nyingi sana, lakini mimi nataka nikupe zawadi. Zawadi yangu mimi nakupa mtoto wangu Anas ibn Malik. Mtume akimwita Unais ibn Malik, kama vile ambavyo kijana huyu, watu wa tarehe wakiisoma historia ya Anas ibn Malik, ni sahaba aliyekufa akiwa na umri mrefu sana, lakini pia ni sahaba aliyeishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10 akiwa ndani analelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama anamchukua kijana wake Anas ibn Malik, anamkabidhisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mlee huyu, Mtume muelekeze huyu, mfundishe ya heri huyu apate kujua, huyu nimemtoa zawadi kwako. Mtume anampokea Anas ibn Malik. Anas anakuwa ni mtu wa ndani katika watu wa ndani wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiisoma ile tarehe ambayo inayoeleza wapokezi wengi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi katika mtu wa tatu au mtu wa nne utampata Anas ibn Malik. Na Mtume alimwombea dua. Mtume alimwombea dua kumwambia kuwa Mwenyezi Mungu akubarikie katika kukupa mali, lakini pia Mwenyezi Mungu akubarikie katika kizazi chako. Anas ibn Malik anapata kizazi kizuri, kizazi chenye kheri kubwa sana, lakini pia alikuwa ni mtu tajiri, ni mtu mwenye qawarira min fidda. Na ile wakati mwingine kuna ile unapewa koti, inawezekana shekhe au babu anakupa koti, koti hili nimekupa kama zawadi. Sasa Anas ibn Malik yeye alipewa fimbo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na historia inatuambia Anas ibn Malik alipokufa alitoa usia kwamba nikizikwa nizikwe na fimbo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno sahihi wala hayana shida ndani yake. Anas alizikwa na fimbo ambayo alipewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni kijana ambaye alitengenezwa matengenezo yaliyokuwa mazuri sana, matengenezo ambayo kila mmoja alisifika kwa Anas. Watu walipokuwa wanapata mishkeli, watu walipokuwa wanapata tabu, walikuwa wanarudi kwa Anas ibn Malik kumuuliza Anas, wewe umekaa na Mtume, umeishi na Mtume, tueleze hapa tumekwama, tudadavulie, tunaishije? Vijana wenzangu, usia wangu wa kumaliza maneno yangu, ikiwa kama kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Kule kumpenda kwetu Mtume, basi tunatakiwa tufungamane naye Mtume katika mambo ya kheri, na miongoni katika mambo ya kheri ndio haya. Ukitaka kuwa mtu wa kheri, basi yakimbilie mambo ya kheri kama haya, na ukitaka kuwa mtu wa shari, ukifungamana na mambo ya shari, wewe utakuwa umefeli, utakuwa kubitu kama kubita alladhina min qablikum. Allah subhanahu wa ta'ala akiwajalia vijana wenye kuwa na akili, vijana wenye kuwa na muono katika kuyatazama yale ambayo maisha ya kesho sio maisha ya leo. Wanatazama akhera yao, hawatazami dunia yao ya leo, kwa sababu hapa vimetoka vitu, hapa zimetoka fedha kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukimfuata Mtume katika maisha yetu ndio tutakuwa tumefanikiwa. Dunia ya leo imeharibika, dunia ya leo imekuwa chafu, dunia ya leo imekuwa haina mashiko kupita maelezo. Hakuna watu leo hii wanaharibika kwa tamaa ndogo tu, kwa sababu ya kuto kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad ndio kiigizo chetu kilichokuwa chema, ili uwe brother wa kweli, ili uwe handsome boy wa kweli, ili uwe mwenye muonekano mzuri, kuwa kama Mus'ab ibn Umair. Yeye alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimfuata Mtume kikweli kweli, mambo yako hayawezi kukwama. Kila jambo utaliona jepesi, kila jambo litakuwa halina dhiki wala halina shida. Kinyume na hapo, ikiwa kama haujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitu utakiona kina tabu, kila kitu utakiona kina dhiki, na hata maisha utayaona kwako magumu, na ndiyo mwisho wa siku utasema bado nipo nipo, mwenzio kila siku wanachukua majiko. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.